Watu wenye wanakuja hapo wanatusifia Gachagua ati atawapea direction. Kama Gachagua hawezi peana direction kwa familia yake yeye mwenyewe, wewe atakupea direction gani? Hata watu wawe, enda angalia kiongozi wa mugani wa Central mwenye Gachagua amepea direction. Wewe uko hapo unatoka Nyanza, unatukana viongozi wako wenye wanaweza kupea direction, unafuata Gachagua. Wakati utafika kwa Gachagua upate haendi mahali, wewe utafanya namna gani? Si utarudi huko Nyanza kwenda kusumbua Oburu Oginga? Saa hiyo Oburu anawaambia kujeni hapa, nyama ndio hii tushike. Wewe unafuata ka kitu kamekonda, ukienda kuwinda swara. Ukienda kuwinda swara, wacha kuwinda swara imekonda. Anakuambia nyama ndio hii tufuate hii swara imenona. Wewe unafuata swara yenye imekonda. Baadaye unarudi kusumbua huyu kijana ya Oginga. My friends, mahali imefika kila umbwa, hata Gachagua mwenyewe anasema kila umbwa ikule kwa mlango yao. Na kuna umbwa zingine hapa zinakula kwa mlango ya Gachagua. Hizi umbwa zitakazo zirudi kwa mlango yao.
Umbwa ni nani?
Bwana, mfanye kitu hapa.
Haya, asante Mr. Speaker.
Order members.
Hao ndio watu wa wantamu wenye wanataka watoe Ruto. Mr. Speaker, kuna kuanga na gari malori za Ukambani. Unapatanga gari imeandikwa nyuma ati usinifuate hata mimi nimepotea. Na unapata ingine iko tu nyuma yake inaifuata. Alafu hiyo gari inaingia kichaka inapotelea pale. Wale wa watu wa one time wako hivyo. Gachagua amepotea. Hata ukisoma kwa Gachagua nyuma anakuambia tu mimi nimepotea, sijui mahali naenda. Wewe nifuata at your own risk. Lakini wanafuata tu wakina songa songa. Mutafika mahali Gachagua ataingia hivi utakosa barabara. Mimi nawaomba Mr. Speaker, nikiwa hapa nataka kusema hivi. Rigathi Gachagua, ndugu yako ambaye alikuwa anaitwa Nderitu Gachagua alikufia London, Royal Free Estate huko hospital. Na wewe tulia. Ndugu ya Gachagua alikufia London. Rigathi Gachagua, wachana na kifo ya Raila Odinga. Zungumzia kifo ya ndugu yako. Raila Odinga kifo yake iliumiza Wakenya wengi sana. Na ukanyamaza. Alafu sasa hiyo umejitokeza, sasa wewe ndio unataka kupanga watu wa Raila, sijui Raila alikufa namna gani. Wewe ambie Wakenya ndugu yako alikufa aje na ulimleta aje na ukachukua nini yake. Malizana hiyo kesi kwanza. Wacha let Raila Odinga rest in peace. Sisi Wakenya tunajua Raila Odinga alikufa na akazikwa. Wacha kila wakati kwa ralisi zako wewe una include Raila Odinga. Una include Raila Odinga. Familia ya Raila Odinga haijakuuliza kwamba uzungumzie kifo ya mtoto yao. Familia ya Raila Odinga haizungumziangi mambo ya Nderitu Gachagua. Familia ya Raila Odinga haizungumziangi mambo ya Gachagua family. Wewe wachana mambo ya Raila family. Zungumzia mambo ya kwenu. Dadaka alikufa juzi. Ndugu kwanza umeua watu wa kwenu wote, umebaki you are the only one remaining. Wewe mbona uzungumzie hiyo? Nani anauanga watu wenu kama si wewe? Alafu mnasema mtu kama huyu, alafu mnasema mtu kama huyu asifukuzwe ndani ya kanisa. Mnataka akae kwa kanisa. My friends, hata hizi kanisa wanafukuzanga shetani ndani venye mtu amesema. Na ni venye hawananga tear gas. Wangekuwa na tear gas wangekuwa wanapigia shetani. Sasa serikali ikipata tear gas, yaani fukuze shetani kwa kanisa. Wewe unateta kwa nini? Unaenda kusema ati wasimpige tear gas. Mbona wewe hujawahi ona tear gas ikipigwa hizi makanisa? Hizi zote ni makanisa hizi zimezunguka hapa. Umeona hapo tear gas? Mbona mahali Gachagua wako ndio tear gas inaenda? Kwa sababu shetani ikishaingia kwa kanisa lazima itolewe. Ikifukuzwa, kwani nyinyi tunaendanga church kufanya nini? Kufukuza shetani. Sasa huyu anafukuzwa alafu nyinyi mnateta abaki pale. Hiyo kanisa iharibike. Nataka niwaambie, saa hii macho ya Wakenya imefunguka. Enda angalia, enda angalia, enda angalia.
Time, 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 time. Time, time.
Anaangalia hawa.
Time, time. Toka, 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 time.